Kuona tulikotoka ndipo tuendako. Hufunua mambo mengi sana hata yalofichika, na kutoa onyo kwa wanadamu kwa tukio la mwisho. Hufunua mambo mengi sana hata yalofichika, na kutoa onyo kwa wanadamu kwa tukio la mwisho. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Siku hizi sasa ni za mwisho, ni nyakati za hatari. Yaliyotendwa Sodoma Gomora tunayashuhudia. Mambo ya aibu yapitishwa katika mataifa. Matokeo mengi yanaonyesha kuna jambo mbele yetu. Mambo ya aibu yapitishwa katika mataifa. Matokeo mengi yanaonyesha kuna jambo mbele yetu. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Ujumbe wa malaika yule wa tatu unatangaza, ole kwa atakaye msujudu mnyama na sanamu. Ujumbe huu ndio wa mwisho, ujumbe wa rehema. Mwenye masikio na asikie, aje kwake Mwokozi. Ujumbe huu ndio wa mwisho, ujumbe wa rehema. Mwenye masikio na asikie, aje kwake Mwokozi. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ili kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji.
One, two, sound.
Tutaweza kuendelea na kipindi cha pili ambacho ni cha unabii. Tutaweza kupata ombi na tuweze kuanzia. Aliye na kofia na wakumbusha nyote, mwanaume yeyote aliye na kofia aweze kuondoa, tuweze kupata ombi. Tutaomba. Baba yetu uishie mahali pa juu sana, tunakushukuru, tunakutukuza kwa masaa haya, kwa yote ambayo umeweza kututendea. Niendapo kujifunza neno hili la unabii pamoja na wasikilizaji, naomba uweze kunena ndani yangu, uweze kuongoza msomaji asome sawasawa yale yaliyoandikwa. Unganishe na malaika wako watakatifu ili neno lako liweze kuendelea katika kiwanja hiki cha Andu vile wewe mwenyewe umekusudia. Nitakase kinywa changu jinsi ulivyomtakasa Isaia pamoja na wale walionizunguka, ili niweze kunena neno hili liweze kufika kwa wana wako. Unabii huu uweze kuufanya uwe wepesi, ili kila mmoja aweze kuelewa. Jambo hili litendeke kwa mapenzi yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Ni sawa. Jana tuliweza kujifundisha mambo ya pembe mdogo, na hata leo tutaweza kugusia mambo machache ili tuweze kuingia Ufunuo 17. Ningeomba msomaji tuweze kuingia ni kile kitabu cha Danieli 7 aya ya 8. Kibasi ndio hiyo. Danieli 7 aya ya 8
Danieli 7 aya yake ni ya 8.
Inasema nini?
Inasema hivi: Nikaziangalia sana pembe zake,
Ndiyo. Nikaziangalia sana pembe zake,
natazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
nikaona pembe nyingine imezuka kati yao,
nayo ilikuwa ndogo,
nayo ilikuwa ndogo,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza Zikang'olewa kabisa.
zilifanya nini? Pembe tatu ziling'olewa kabisa. Hiyo ni pembe ambayo inaitwa Heruli, Vandals na Ostrogoth. Van Heruli iliweza kung'olewa mwaka wa 493 AD hadi mwaka wa 538, wakati Ostrogoth iliweza kung'olewa mamlakani, wakati utawala wa Kirumi ama utawala wa kipapa uliinuka mamlakani, uliweza kuinuka na ukaweza kutawala na ukatawala, huu papa ukaweza kutawala kipindi cha miaka 3 na nusu. Hiyo ni Danieli 7 aya ya